Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya afya ya akili, yani World Mental Health Day, Serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na zile za kaunti zimetakiwa kujenga vituo vya kushughulikia watu walio na matatizo ya kiakili badala ya taifa nzima kutegemea hospitali ya Mathare pekee. Mwanahabari wetu Robert Malala anatuarifu zaidi.
Kulingana na mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia na pia mhudumu wa afya Eric Necho, licha ya shirika la afya duniani kuthibitisha kuwepo na idadi kubwa watu wanaokabiliwa na matatizo ya afya ya akili hapa nchini, serikali haijawekeza vya kutosha katika vituo vya kutoa huduma. Necho ametaja matatizo ya msongo wa mawazo kuwa katika kiwango cha juu na kupelekea waathiriwa wengi kujitia kitanzi au kusababisha mauaji katika jamii, huku akielezea umuhimu wa serikali kutafuta suluhu la mapema.
Changamoto ambayo tumekuwa nayo hapa nchini Kenya ni kwamba matibabu na huduma ya afya ya akili iko mbali na mwananchi. Kwa mfano, ukiangalia Kenya yetu ni hospitali moja ambayo tunaita Mathare, ambayo iko Nairobi, ambayo iko na wataalamu wote wa kutoa huduma ya afya ya akili. Jamii na wale ambao wameathirika hawako Nairobi peke yake. Na kitengo cha afya kugatuliwa inamaanisha huduma iko ni majukumu ya county government. Kuhakikisha kwamba wanatafuta wafanyikazi na madaktari wa afya ya akili.
Akiongea wakati wa hafla ya kusherehekea siku ya afya ulimwenguni na kutoa uhamasisho kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Alupe eneo bunge la Teso Kusini iliyofadhiliwa na FIDS, Necho amefichua kwa asilimia 10.4 ya vijana katika eneo la magharibi wanakumbwa na uraibu wa vileo na mihadarati, swala ambalo linapelekea wengi kupata na matatizo ya kiakili.
Kulingana na takwimu ambazo idara ya afya imetoa, utapata kwamba eneo la magharibi wanasema asilimia 10.4 ya vijana wako na tatizo la kubugia vinywaji na vileo kupindukia, ambalo kwa kimombo tunaita substance use disorder. Bila kupokea huduma ya mashauri na huduma ya afya ya akili, wanaenda kuchukua maamuzi ambayo inaleta madhara zaidi.
David Hamisi na Maslin Ouma ni wanafunzi katika chuo kikuu cha Alupe ambao wanasimulia jinsi walivyoathirika na msongo wa mawazo.
As I myself, I've been depressed so many times. You can get among most of the students, it's about maybe about school fees, parent separations, which sometimes becomes a headache. Like I myself, I undergo situations like parent separation, maybe sometimes school fees.
I decided to join things to do with leadership as a student. So joining campus politics, it was kind of difficult for me because I was so tiny, I'm so small, and I was really body shamed, by the way. I was really told that you're so tiny.
Kwa mujibu wa Roslyn Wandaki ambaye ni afisa kutoka shirika la kukabiliana na msongo wa mawazo la FIDS katika kaunti ya Busia, pamoja na Judy Oricho ambaye ni afisa wa kukabiliana na dhuluma za kijinsia, msongo wa mawazo umechangia pakubwa kwa vijana kutumia mihadarati, mbali na ongezeko la mimba za mapema. Wanasema kuwa ni sharti jamii kushirikiana ili kukabiliana na visa hivyo, mbali na serikali kuwekeza katika vitengo vya kutatua matatizo ya afya ya akili miongoni mwa wenyeji.
Impact ya msongo wa mawazo, kitu ya kwanza inafanya vijana wengi wanaingia into drugs. Vijana wengine wanaingia into early sexual relationship. So tukisensitize vijana wetu na tuambia kwamba relationship si kitu ya maana kwa sasa, na pia kuambia kwamba katika zile changamoto ambazo wanapitia, suicide is never an option, killing is never an option, early marriage and early teenage pregnancy is never an option.
Some of the cases of gender-based violence that we receive from women and girls, some are stressed, some are depressed, and they really don't know what to do.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, shukrani sana mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia.